Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mama kipenzi, mamake na Diamond Platnumz, mama mzaa chema, mama Dangote, Bi Sandra. Yote hayo ni majina yake jamani. Moja ya posti ambayo ameiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram jamani, ni picha yake hii. Kwa kweli hapa mama da alikuwa ni mwembamba kinomanoma, hata Zuhura ni mnene, hata Zuchu ni mnene jamani. Moja ya picha ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni picha hii ambao wadau mbalimbali wamekuja wakasema kwamba kwa kweli tutafute pesa, hakuna mwembamba duniani. Yaani wewe kama ni kimbaumbao huna hela tu, hakuna mwembamba duniani. Ukikompea picha hii na alivyo sasa hivi mama Dangote, kwa kweli hapa alikuwa hajajipata. Kimsingi ndo alikuwa bado anajitafuta yeye na mwanae. Baada ya kujipata, mama amekuwa na mwili, amekuwa soft, amependeza. Ndio maana watu huwa wanasema huwa tunaanzia uzeheni tunaelekea ujanani. Kwa sasa hivi mama Dangote yupo ujanani, hapa alikuwa ni uzeeni. Sasa maoni ya wadau mbalimbali baada tu ya mama Dangote kuja kuposti picha hii, akaweka emoji za makopakopa. Mama yake mwanae kipenzi ambaye ni Diamond Platnumz alikuja akasema mama yake Lion jamani. Mama Dangote akasema, akamtagi Diamond Platnumz akasema ni yeye kabisa, akaweka naye emoji za makopakopa. Lakini Esma Platnumz ambaye ni mtoto wake na yeye akasema kwamba zamani ulikuwa mdogo mama yangu. Mama yake Diamond ulikuwa ni mdogo sana. Lakini mama yake Diamond mwenyewe ambaye ni mama Dangote akamtagi Esma Platnumz akasema kwamba unatamani uwe mwembamba kama hivi ka unatamani uwe mwembamba kama hivi ka, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za makopakopa. Lakini isitoshe Esma Platnumz akamtagi mama yake Diamond Platnumz mama Dangote akaweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba mama yetu jamani, Mswahili kwenda hija jamani. Mama yetu ni Mswahili akwenda hija. Lakini Aristote akasema mama, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba umepungua mama yake Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akasema kwamba mwanafunzi wa darasa la 5C, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba tutafute hela, hakuna mwembamba duniani. Hapana jamani, tutafute pesa, hakuna mtu mwembamba duniani. Lakini huyu hapa akasema kwamba mama chibwa wewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli nimeamini tajiri hapendi ama mama yake upi ila maskini sana jamani. Lakini huyu hapa Mchaga Oji akasema mama, akashika mikono kichwani akaweka emoji za makopakopa. Ni kama vile hawaamini mwili ambao anao sasa hivi mama Dangote na hii picha ambayo ameiposti ya kitambo hicho, bado anajitafuta, bado hajajipata, ni kama vile wanashangaa kinoma. Ndio maana watu wanasema kwamba huwa tunaanzia uzeeni kwenda ujanani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nikajua wewe. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akamtagi mama Dangote akasema bora wewe ulianza uzee unamalizia ubinti jamani, pesa hizi. Unaambiwa bora yeye alianzia uzee alafu noni anamalizia ubinti. Lakini huyu hapa akasema mama, oh wow, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema Latifa copyright kabisa, umeficha sana ile leo umeiposti, umeonekana mjukuu wako amekulisi, maana da umetisha sana bibi yake Latifa. Lakini huyu hapa akasema kwamba ngoja nikukumbushe mama yetu, hiyo simu zilikuwa na ubishi kwenye kubofya. Unaambiwa ngoja kukumbushe mama, hiyo simu da ilikuwa na ubishi sana kwenye kubofya. Sijui ni simu gani hiyo, Itel au. Lakini huyu hapa akasema kwamba sijui tu kwa nini, lakini nimejikuta napenda hii picha, long life mama. Lakini huyu hapa akasema kwamba alikuwa chuma balabala. Lakini huyu hapa akasema kwamba kweli ni TBT ila kibabe sana jamani. Lakini huyu hapa akasema boss tajiri na kuona mama mwa mwa. Lakini huyu hapa akasema bi mama yake Dangote, na kuona katika ubora wako jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba nakupenda, nakupenda, nakupenda mwa. Lakini huyu hapa akasema mama Dangote wewe, msichana wetu wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba hapo kipindi unatumia touch sio smartphone. Oh, kumbe kuna touch alafu kuna smartphone. Kwa hiyo kipindi hiki mama yake na Diamond Platnumz alikuwa anatumia touch na sio smartphone. Lakini huyu hapa akasema mama la mama, Mungu akubariki na kulinde. Lakini dada wewe, mpana sana. Lakini hakuna kama mama. Nani kama mama? Hakuna. Lakini huyu hapa akasema kwamba umekoroga utasema ugomvi wa pangusa. Lakini huyu hapa akasema kwamba mama, hakika wewe ni mrembo. Lakini huyu hapa mashallah, mama unakuwa binti sasa hivi. Nimependa ususi tu. Tano kichwa hizi. Unaambiwa amependa ususi. Tano kichwa hizi. 1 2 3 4 5 6 7. Twende kilioni hizi jamani. Lakini huyu hapa akaweka maoni yake akasema mama, tutafuteni pesa jamani. Hakuna mzee na wala hakuna mtu ambaye anaweza kuzeeka akiwa na sura iliyokomaa. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.